Kwa hiyo anza kidogo kidogo wakati unaendelea kuboresha. Hapa nimekuja kwa mwanafunzi wangu, alianza hapa mwenyewe bila mimi kuhusika, lakini sasa nimekuja kumuongezea mbinu ya kazi. Kwa hiyo hapa tunaendelea kupanua. Baada ya kuelewa ufugaji sasa ndo ameniita tu design banda jingine jipya litakalotengenezwa katika eneo hili hapa la kutosha kuku 500. Tutaweka Pasaso, tutaweka Kroiler, tutaweka Tanibro, tutaweka na kuku wa Malawi pamoja na Waisraeli. Kwa hiyo baada ya miezi 5 chap tunaanza kupokea oda ya mayai. Banda la kutosha, lakini historia imeanzia katika mjengo huu hapa hivi. Kisha tunaendelea kukua hatua kwa hatua. Karibu sana kwenye ufugaji wa kuku. Kwa wale wenye maeneo madogo ya ufugaji, hili ni banda la chuma, lina ngazi tatu. Lakini katika kila ngazi wakijisaidia kinyesi kinaingia katika eneo hili. Katika eneo hili hapa bado hatujaweka kuku, lakini hapa wakijisaidia katika eneo hili hapa hivi kinyesi kitaingia katika eneo hili la huku chini. Huku chini ya bati huku ndo tutakapokuwa tunafanya usafi. Lakini hili tumelifanya maalum kwa ajili ya kulelea vifaranga. Njoo ndani. Humu ndani tuna vifaranga nao wakijisaidia katika eneo hili hapa hivi, kinyesi kinadondoka kinaingia huku underground, huku chini huko ndo kuna kufanywa usafi. Lakini hapa tuna vifaranga vya broiler. Katika eneo hili tuna vifaranga 1000. Hawa sasa wana wiki 2. Haya, ukitaka tukuuzie kwa shilingi 3,000 tatu. Chanjo mbili tayari wameshapewa gomboro, mdondo. Imebakia kurudia mdondo, gomboro na chanjo ya ndui. Lakini pia chanjo ya Marex walipewa walivyokuwa na siku moja. Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku. Mzigo wa kutosha kuanzia hapa mpaka kule. Anza kidogo kidogo, hata kifaranga kimoja tutakuuzia. Lakini pia tuna vifaranga vya size tofauti. Kuna mwezi mmoja, miezi 2, miezi 3. Faida ya kununua kifaranga kama hiki ambacho sasa ni wiki 2 kwa shilingi 3,000 ni kwamba hawa hawahitaji tena joto. Lakini pia jogoo na mtetea wanafahamika mpaka kufikia hapa. Wewe utapewa majogoo na mitetea idadi utakayohitaji. Ni vyema uwe na vyombo sahihi vya kulishia kuku wako. Vyombo kama hivi, mambo ya kutumia sufuria ndo analia chakula huko huko na kulia maji humo humo, natumia gharama nyingi, lakini pia unaweza ukapata hasara. Karibuni sana, nipo kwa ajili ya kukuonyesha njia. Anza kidogo kidogo. Mwalimu Kuku Farm. Hawa ni kuku kwa ajili ya nyama na mayai, wanaitwa broiler. Aina zingine za nyama na mayai ni Saso, Tanibro, Israeli na wengine pia. Lakini vifaranga pia vya siku moja vinapatikana kwa shilingi 1,500. Utapewa mafunzo, piga simu hata kama hujanunua chochote kutoka kwangu, tutakuelekeza mambo yote ya ufugaji. Na pia ukishaanza kuzalisha baadaye tutakuunganisha na masoko pia. Hata mimi mwenyewe silimudu soko. Kwa hiyo wale ambao wanapiga simu kwangu wanakosa bidhaa, tutagawana bana wateja. Siku ya siku wewe utakuwa ni branch yangu na wala sio mteja wangu. Naona bana, hili ni banda namba 1 linatengeneza pesa hapa nyumbani, lakini katika eneo hili la huku vile vile kuna mzigo wa kutosha hapa hivi. Kubwa. Tufuge pamoja na mambo mengi hivi, lakini hata mimi mwenyewe bado nahitaji kusapotiwa kutokana na wingi wa oda ninazopokea. Tufuge pamoja, tusaidiane katika eneo la masoko. Lakini maisha ya gandi, historia ilianzia hapa. Tulianzia kufuga hapa, tukapiga kazi, tukasonga mbele, watu wakawa wanaweka oda wanakosa, tukaendelea kushawishika kuzidi kuwekeza. Kwa hiyo tukubali kuanza kidogo kidogo wakati tunajifunza mbinu zote za ufugaji wa kuku. Kwa hiyo mzee mwenzangu, kabla ya kufikia hapa, tulianzia hapa hivi. Tulianzia kufugia hapa hivi. Vikuku kila patishe tulikuwa tunaweka vikuku vitatu bwana. Kwa hiyo hii hapa ni historia ndefu. Mayai yenye viwango bwana. So you place your order from Mwalimu Kuku Farm to get good eggs. Eggs is enough for you. You can either eat it or you can put it in your machine. Kwa maeneo huku kunaitwaje? Boko. Boko Bunju, Dar es Salaam, pembeni kidogo ya Tegeta Nyuki. Nimekuja kwa mwanafunzi wangu hapa, nimemuuzia mashine hii ndo tunaizindua. Mashine hii ni ya mayai 440. Tumemuuzia kwa shilingi milioni 1,100,000. Hebu chukua mayai ya kuku hawa basi. Kama una mashine yako na wewe ukapate mbegu kama hii. Na wewe usi abambe bado hujaanza, chukua vitu vyenye viwango kama hivi. Si unaona mazingira ya kawaida kabisa, wanaachiwa, wanakula maisha eneo la nje, hawana jipya sana. Unafuga hayo hayo mazingira yako ya kufugia kuku wa kienyeji, mbona na huyo anafugika hivyo hivyo? Si unaona hili ni eneo la nje, wanatafuta wadudu, wanakula majani. Hawa ni kuku kwa ajili ya nyama na mayai, watagaji wazuri unawafuga kama kuku wa kienyeji, wanaitwa kuku wa Malawi. Wameshaanza kuadimika adimika, lakini Mwalimu Kuku Farm bado ana ile mbegu original cream. Tutakupatia kuku kwa ajili ya Kufuga, tutakupa mafunzo namna ya ufugaji. Tuna kuku hapa wa mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, wa umri tofauti tofauti. Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku. Lakini pia tuna vifaranga kama hivi, ni vifaranga vya broiler. Viko pia vya kutosha. Hata kama hujawahi kufuga chochote, nipo kwa ajili yako. Tutakupa mafunzo namna ya kufanya. Na hii ni boksi moja ikielekea kwa mwanafunzi. Huyu ni mwanafunzi wa chuo, anaendelea kufanya kazi. Anawafuga, akifikisha mwezi mmoja wanawauza. Amenidokeza ni mwanafunzi wa chuo cha CBE. What you can tell about Teacher Kuku Farm other people? No problem. Mwalimu Kuku Farm nipo kwa ajili ya kukuonyesha njia. I will show you how to go. If you are with me, everything will be okay. Tunahakikisha kwamba upotei. No, kupotea inaitwaje? Loss report. If you with me, don't expect any loss report. Welcome together in this business.